Watu watatu wamehukumiwa kifo nchini Iran kwa tuhuma za kuhusika katika mauaji ya mwanasayansi maarufu wa nyuklia Mohsen Fakhrizadeh mnamo mwaka wa 2020 na kwa madai ya kufanya ujasusi kwa niaba ya Israel. Kwa mujibu wa msemaji wa mahakama ya Iran, Asghar Jahangir, hukumu hiyo ilitolewa baada ya uchunguzi kamili huku ikielezwa kuwa washukiwa hao walikamatwa katika mkoa wa Azerbaijan Magharibi. Wamehusishwa na kusafirisha vifaa vya kufanya mauaji ya Fakhrizadeh kwa njia ya magendo wakijifanya wanauza pombe. Fakhrizadeh ambaye alishukiwa na intelijensia za Magharibi kuwa kiongozi wa mpango wa siri wa nyuklia wa Iran, aliuawa katika shambulizi lililoratibiwa kwa teknolojia ya juu ya silaha likielezwa kuwa lilisimamiwa na satellite wakati alipokuwa safarini nje ya mji wa Tehran. Iran ililaumu Israel kwa mauaji haya ingawa Israel haikuthibitisha wala kukanusha kuhusika kwake. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka jana, mvutano kati ya Iran na Israel umeongezeka huku Iran ikiunga mkono makundi kama Hamas na Hezbollah ambayo yanapingana na Israel katika maeneo ya Gaza na Lebanon.